Vyombo ni kazi tena wanaume
Kipengele hicho kinakuwa kigumu cha kuosha vyombo.
sana. Bora apike afanye nini?
Ah.
Vyombo yule.
Sasa kwani maneno yote kigoya nini? Mimi ni kwamba tumnunulie soda.
Dani.
Mwanamke. Mwanamke tunajua anataka thamini. Vipi?
Zawadi niambie.
Yaani kwamba mtu kakuthamini kiasi gani mpaka akatoka huko.
Basi hata huku tunaweza tukapata zawadi.
Na ndio maana siku hizi hatukuonaonea, hatukuoni. Unaweza ukakaa hata miezi huonekani.
Haonekani, anakuwa kama kitu chake.
Kwa hiyo yule na mzungu mpo wewe.
Fanya kazi mbili kwa wakati mmoja zikucheleweshe.
Hapana huko.
Unapangiwa kazi moja moja hiyo hiyo upate kuimudu.
Na hakuna kitu ambacho kinachosha kama kazi moja. Na kamera ziko kila kona wanaangalia. Mama mzembe mzembe huyo anapenda kuongea. Anafanya kazi. Hela yako inakaa.
Ukata kipindi hapo nyumbani hapa msondongoma unasikiza kwenye simu. Unahangaika na vyombo vyako.
Sasa huku mtu unapiga unafanya kazi una simu. Huko mtu akienda kazini simu anaacha au akirudi ndo anaishika.
Hapa kwenda nayo. Kwa vipi?
Zawadi niambie.
Yaani kwamba mtu kakuthamini kiasi gani mpaka akatoka huko.
Basi hata huku tunaweza tukapata zawadi.
Na ndio maana siku hizi hatukuonaonea, hatukuoni. Unaweza ukakaa hata miezi huonekani.
Haonekani, anakuwa kama kitu chake.
Kwa hiyo yule na mzungu mpo wewe.
Kama ajabu.
Hamna maajabu.
Yapo, mimi kidogo Ulaya bwana.
Sema watu wanapenda kusema Ulaya Ulaya kwa sababu majengo utapiga picha watakutawatishia wenzako, lakini la maana
Tamana
hela utapata, hela unapata.
Hela unapata sasa, mimi
alikuwa sote analeta hela
Kibao.
tunachotaka si hela tu.
Hiyo hela ukishaipata una furaha.
analeta hela mwenzao anahangaika kuna kazi analeta hela.
Sasa hela si ndio kila kitu?
Sio kila kitu basi hujapata hela.
Joni Libo.
Siku ukipata hela.
Si kaka mdo wao shoto sasa kwa msafiri kwa kule. Yeye akileta hela zao anatumia tu, anakula tu, anafanyaje?
Kama mwanzo anapata tabu.
Nyumba kujenga wajengi mzao anapata tabu. Akaambia sasa wewe ngoja nikupeleke.
Ukaone mazingira.
Hata kama simulia, nenda bwana. Ngoja mimi nakaa hapa afu wewe nenda. Ndio kauli na suti.
Unakuja kupigana naye mtu unamwekea mikakati hajaitengeneza.
Alafu
Silete masiara, hakuna mikakati kwenye masiara.
kauli na suti. Nilivule pale. Nitembuza kubwa.
Sana.
Unasema hapa hela yangu.
Na ni ndugu yako sasa.
Najua nimefanya nini.
Na ni ndugu yako unakuta muda mwingine. Yaani cha kumsema una.
Sasa hela yako unakuwa unahifadhi mwenyewe kule kule au?
Yes, fine.
Mazingira ya kisiwani kule mara sio nani Hussein kapigana.
Mara ukamsuka mwenzi. Ukisikia mama tata kuno vigodoro hamna kuno kuno, ukisikia kuno hiyo kuna
Vigodoro hakuna.
Unajua mambo kuna shida imetokea huko.
ugomvi. Kuno watu wanagombana huko. Asubuhi unasikia kuno. Ila mimi mwenyewe si nimefurahi. Kwa nyumba watu wagombane. Unaweza sitaka sitoki mama nami.
Wala hatoki kamwe.
Mgombane hapo. Siji ngo kama nipite na kama nikipita nikiukuta mimi naendelea na safari.
Au kutie.
Juzi pale kaja kuniambia Isa wewe karibu kutoka kusindikiza wewe mwana kaka mnapenda udaku. Wewe yale mani umekaa kabisa hapa barazani watu wanapigana huko. Kama mama napigana mimi. Wanapigana wenyewe ushiba. Sasa hivi wewe una njaa sasa hivi utapigana.
Apiganie hiyo vipi?
Mimi napigana na mawazo yangu bado siyamalizi. Na sijui mvumilie anapigana nani. Nikae kabisa.
Sana. Watu wakwambia mazingira ya Ulaya kupanda pipa bora.
Sasa nani ananiambia jana nani kaja?
Nani?
Nani huyo?
Nani?
Nimekwambia huja kusukua sufuria.
Yeah.
Kwa benda lake liliharibikaga huku. Kapungua. Basi ndio benda lake nalichanga benda gani? Wewe unasahau benda lake siku moja tukaja kusagia bali kaharibika sikarudisha nyumbani.
Nikamwambia hapo kana sufuria tutaachana ile pale blender gani? Oh, blender nikamwambia blender hiyo hiyo hapo imeharibika. Basi oh, basi kama vipi anataka kuchukua ile yangu kubwa. Nikamwambia hilo blender hilo ndio nalosagia mwenyewe hilo hilo. Kwa sasa nikamwambia sasa hivi tukisema tukupigie mahesabu na wewe unavyo wenzako utamudu. Nikamwambia wewe umechukua simu kwa Victor. Umechukua iPhone ile, unajua ulipeleka hela. Unajua nataka kuchukua vitu vyako vingine mimi ndio nifanya binadamu hela yako. Tukisema tuchukuliane hivyo maana tusiachane kwa kiubinadamu, tumekaa vizuri tusimalizane kwa ubaya.
Ubinadamu
Sina hata blender leo. Alitaka hilo libebe, kaliacha pale nyumbani. Watoto vijana. Ulimwambia hivyo akasema asemeni maki aliniuzi.
sasa pana cha kusema mama tena katika kumbushwa ya nyuma tena.
Alinyamaza. Nikamwambia amekuja ndogo zako hapo amekaa, friji langu. Friji ile zima umekwenda sipendi. Sina pesa kukulipa wala nini. Tena ngamba na sufuria ile umeliona likuja safi bado kidogo nisililete. Hilo hapo. Lakini nikaona sufuria la Mama Lu kwa sasa kuja kuniuliza hapa.
Haina eh.
Wewe sufuria kama hili sufuria nani nafika chukua kwao, hili sufuria la kizamani tu. Sasa hilo na nimelianisha pale ukumbini.
Mama anaweza akaja siku.
Sasa yeye nimwambia aje, akasema mama siwezi kumwambia. Kwanza sasa hivi hapa sasa na nini. Asije sije anakuja kila siku mimi nitakuwa nampa 10,000 si nini. Aje akampigia simu Abdul akamwambia kwa Abdul, alimwambia Abdul akamwambia sawa kwani mpaka Abdul atatoa hela yake. Hata kama mtu ambaye kwa anamtaka.
Mbona hujawa wanilio?
Yeye kunywa ananunulia nani chakula.
Kaja siku nimempelekea vizi.